E bana, wananchi wamefika mpakani mwa Tanzania na Rwanda. Hapa unapopaona ni mamlaka ya ukaguzi kabla ya kuingia nchini Rwanda. Hapa ni boda. Wananchi kama unavyoona wametaradadi wakiendelea kufanya process za kukamilisha kabla ya kuvuka boda ya Rwanda. Niko na mwananchi hapa, mzee wa mashuka, ana lolote jambo la kutujuza. Mwananchi vipi?
Aise safi.
Unaonaje mazingira ya hapa mpakani? Umeonaje?
Mazingira ni mazuri, kwanza hakuna longolongo, yani kila kitu kinaenda vizuri, yani hakuna stable kusema passport, yani usumbufu hakuna, mambo yote yako bie.
Kwa hiyo maisha ni mazuri hapa nchini Rwanda.
Maisha ni mazuri, ila sijajua ni mazuri kwa tulipoanzia hapa mwanzo ni mazuri, sijajua kwamba tutakapofika huko mbele yatakuwaje, ila na imani ni mazuri kama Tanzania.
Bwana, kila la heri nakutakie mwendelezo wa safari njema mpaka pale Kigali Rwanda kwa ajili ya mechi ya Young Africans versus Al-Merrikh katika uwanja wa Pele Stadium.
Asante sana na wewe ubarikiwe.
Nimekutana tena na mwananchi mwingine hapa, wanapenda kumuita Mr. Kuku. Mr.
Naam.
Kuku, vipi?
Salama salama.
Umeonaje hali ya hapa mpakani?
Kwa hali ya hapa mpaka sasa hivi kila kitu kinaenda vizuri, utaratibu unaenda vizuri. Kuna foleni foleni tu kidogo, lakini ni itifaki ambazo zinatakiwa zizingatiwe ili kuingia kwenye nchi za watu. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa, tunashukuru Mungu mpaka tumefika hapa tukiwa wote tupo salama, hakuna aliyepata shida. Hilo pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe umehakiki ya kwako pasipoti?
Mimi nimehakiki nipo salama na mpaka sasa hivi ninavuka kwenda kuangalia mechi vizuri kabisa, wala hata sina shida, na nisha change na hela za kuingilia ingilia, hamna hamna, zinatosha hizi hapa.
Bwana, maokoto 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 maokoto.
Maokoto ya Rwanda haya, maokoto ya Rwanda haya na maokoto ya Rwanda.
Haya, nakubali mwananchi. Mwananchi, iongelee kidogo mechi ya Young Africans versus Al-Merrikh ya inapopigwa kesho pale katika dimba la Pele Stadium. Unaionaje hiyo mechi?
Kiukweli naamini utakuwa mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo mzuri kutokana kwamba na timu zote mbili ni timu nzuri. Al-Merrikh wana timu nzuri ambayo kiuhalisia ina historia kwetu sisi wa Tanzania na ina historia pia huko huko nchini kwao. Al-Merrikh sio timu ndogo, hatuibezi, hatuidharau, ila na sisi tuna ukubwa wetu ambao tumetoka nao nyumbani, ambao tunao tunaenda kuwaonyesha pale pale Rwanda. Kwa hiyo nina imani itakuwa mechi nzuri, ushindani, lakini ushindi upo kwa Yanga.
Shukrani sana mwananchi.
Haya, asante sana.